Hello brothers and sisters. Leo tutajifunza namna ya kujaza daftari la zamu au duty roster katika mfumo wa Blind Master School Management System. Ni mfumo ambao utakusaidia kuweza kujaza daftari la zamu kupitia mfumo. Kwa hiyo walimu wa zamu wanarahisishiwa kazi kwa 70%. Kwa hiyo 30% za kuwakumbusha walimu wa zamu kuita majina wanafunzi waliopo siku husika, lakini taarifa zingine atazijaza automatic. Kwa hiyo unakuja sehemu imeandikwa Biko and School Info. Kwa hapo unafungua kama unavyoona imefunguka. Utakuja sehemu pameandikwa Duty Inters. Hii sehemu utafungua, ukishafungua mwalimu sasa wa zamu anaweza kujaza taarifa za msingi katika eneo hili, lakini eneo hili mara nyingi huwa linaandaliwa na mkuu wa shule before mwalimu wa zamu au daftari la zamu kuanza kutumika shuleni. Kwa hiyo sehemu iko very open, mwalimu anaweza kaandika too high kitu chochote kutokana na taratibu za shule jinsi zilivyo, na kuna changamoto yoyote, iko editable, mwalimu anaweza akachange na kaandika. Kwa hiyo baada ya mwalimu mkuu kuandika taarifa za msingi katika shule, anaweza kuja sasa sehemu inayofuata inaandikwa duty roster, daftari la zamu. Kwa mwalimu hapa au mkuu wa shule au mkuu msaidizi atakuja kuchagua mwalimu wa zamu ya wiki husika. Kwa atakuja kumpa authorized hapa mwalimu ambaye yuko zamu husika. Kwa mwalimu ambaye yuko zamu akiingia kwenye mfumo atapata nafasi ya kujaza daftari la zamu. Mwalimu ambaye hayupo zamu ambaye amepewa idhini na mkuu wa shule akiingia kwenye mfumo, yeye ambaye hakujapewa idhini na mkuu wa shule akiingia kwenye mfumo hataweza kuweza kuita majina sababu hajapewa idhini na mwalimu mkuu. Kwa hiyo sehemu ndio inatoa idhini ya mwalimu mkuu. Kwa mwalimu mkuu atakuja hapa atamchagua mwalimu ambaye yupo on duty katika zamu ya wiki husika. Kwa atamchagua labda ni Kibumbuswa huyu, atamselect. Huyu Kibumbuswa anaanza zamu lini? Hapa kutakuta na kalenda. Labda anaanza zamu tarehe 7 mwezi wa 8 mpaka lini? Huyu Kibumbuswa anakwenda labda mpaka tarehe 12. Utachagua, uta save. Kisha save, mfumo utakuchakatia kwamba huyu Kibumbuswa mfumo wake wa zamu utaanza tarehe husika kama mwalimu mkuu ulivyokuwa au mkuu msaidizi umebe selective. Na hii unaweza kaijaza kwa mwaka mzima. Kwa ukachukua siku moja ukawajaza walimu wako wote katika zamu ya mwaka mzima. Then after, baada ya hapo utakuja sehemu pameandikwa select your duty. Sasa hii sehemu select your duty, mwalimu ambaye yuko zamu katika siku husika ataingia katika hii sehemu. Atafika, atabonyeza, akisha click atafungua sehemu kwenye jina lake, atafuta sehemu ya jina lake, atakwenda sehemu pameandikwa open, huko kwenye kona kabisa imeandikwa open. Akishafungua mfumo utafunguka. Ukishafunguka utamuonyesha taarifa za tarehe ambazo anapaswa kuwa on duty. Baada ya hapo kufahamu labda leo ni tarehe 7 anataka kufanyia kazi daftari lake la zamu. Kwa atafika atafungua sehemu pameandikwa open. Akishafungua atakutana na attendance za madarasa yote ya wanafunzi jinsi walivyoitwa darasani, wanafunzi wake wote atakuta hapo displayed hapa, total registered, total present, total absent, total of sick, number of sick, total of permissions and na watoro mwisho huko utakuta wanafunzi wake wote. Then after hii sehemu ya juu atajaza. Hii sehemu ya juu atajaza teacher on duty, ataandika labda ni yeye mwenyewe Kibumbuswa ndio mwalimu wa zamu. Atakuja hii sehemu ya idadi ya wanafunzi ambayo inachosha sana walimu. Walimu wengi sehemu inawatesa sana katika kipindi akiwa katika zamu, lakini mfumo umeweza kuwa kumrahisishia. Kwa hiyo sehemu kubwa kama hizi atakuwa very solved. Sehemu ya teachers attending atajaza wanafunzi walimu 20. Hii sehemu zote zipo very open, kwa atajaza tu mwalimu. Pupils attending ataandika hapa pupils attending on time, ataandika hapo vizuri kabisa. School compound attitude, kwamba mazingira ya shule ni masafi au machafu, mwalimu atajaza very small.
Hapo sehemu ya number of the teachers absent and their reason, kwa ataandika kwamba leo kuna walimu wangapi watoro na sababu zake. Mengineyo atajaza, mengineyo labda kuna wagonjwa, dharura, atajaza sehemu zote hizo za msingi. Baada ya kujaza sehemu za msingi, mfumo utamruhusu sasa huyu mwalimu aweze kuprint au kudownload PDF ya attendance ya siku ambao wanaweza kuwasilisha kwa mwalimu mkuu au akaiacha katika system siku mwalimu mkuu akiwa anahitaji, ila inashauriwa download kwa siku aweze kuwasilisha kwa mwalimu mkuu ili kusaini sehemu za husika. Kwa then after ata download attendance. Mfumo utachakata dakika kadhaa, tayari mfumo unakwambia the file has been downloaded. Kwa hiyo attendance au daftari la zamu la siku husika tayari lipo downloaded kama unavyoona katika display hapo. Hiyo ndio attendance ya daftari la zamu iliyokuwa limedesigniwa katika modern kama unavyoiona. Hiyo sehemu ya juu imekaa kiprofessional kabisa kama jinsi zilivyo katika zamu zetu. Hii sehemu ya mahudhurio ya wanafunzi imejazwa automatic. Hii sehemu ambazo tunazijaza zimejazwa vizuri kabisa. Hii sehemu baada huku chini kwenye comment ya mkuu wa shule, comment ya mwalimu wa zamu, hizi huwa tunajaza katika by hand. Kwa mwalimu atajaza tu kwa mkono au atampelekea mkuu wake wa shule atapitia, then after akishajiridhisha ataandika hapo chini kwa mkono kama kuna comment ambazo anaweza kuziweka, mwalimu mkuu atasaini na mwalimu wa zamu pia atasaini. Kwa hiyo mfumo wa daftari la zamu uko very smart, uko very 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 smart. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Hii sehemu ya juu imeandikwa, hii sehemu imeandikwa hapa Nkasi District. Kwa hiyo mwalimu unaweza ukabadilisha wewe upo kata gani au upo wilaya gani. Hii sehemu isikupe shida. Unakuja hapa sehemu penye alama ya jumlisha. Hii sehemu ya alama jumlisha inakuandia enter document title or heading here. Kwa hii sehemu unaweza ukaandika, labda tuandike mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui, shule ya msingi Inonelwa, kata ya Ibili, SLP 1143 hapo. Kwa baada ya kuandika hiyo heading ya daftari lako la zamu, unakuja sehemu pameandikwa submit. Kisha submit, tayari taarifa zako zote za msingi ambazo zilipokuwa hapo awali zitafutika, zitakuja taarifa zako ambazo utakuwa unazitumia. Kwa hiyo after download attendance yako kama unavyoiona tayari huku juu imebadilika, imekuandikia mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui, shule ya msingi Inonelwa, kata ya Ibili, SLP hapo, daftari lako la zamu ila hapo kama lilivyo. Kwa sehemu zote zitakuja automatic. Hizi sehemu za idadi ya wanafunzi waliopo na watoro zinakuja automatic. Kwa cha msingi tu mwalimu wa zamu ni kuhakikisha walimu wako wote wameita majina kwenye mfumo na kuhakikisha walimu wote wamekamilisha majukumu yao hasa katika attendance za madarasani. Attendance zinajazwa katika mfumo. Kwa hiyo mwalimu, hii sehemu ya daftari la zamu inakurahisishia 100%. Mfumo uko very smart, very very smart, very very smart. Karibuni sana tuhudumie mfumo. Mfumo wetu uko wa kisasa kabisa, unafanya kazi automatic. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.